Alhamdulillah, mimi taba nasaha huyu dadangu, shetani mahaba kama unayo inavunja wewe nyumba yako, mume huyo akuache, utaomba talaka, sio sahihi, ni dhambi kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote ataomba talaka kwa sababu ambayo sio kimsingi ya sharia, pepo kwake ni haramu. Mwanamke yeye anasema mimi ninayo mimi sababu, lakini sababu inapima kwa mujibu wa ulama sharia, sio kama wewe, sio sababu yako, mizani yako hatukubali.
Sinyesha tamani kushiriki tendo.
Ninajua. Sasa dadangu huyu shetani huyu jini anavuruga nyumba yake, nataka kuachana mume mpaka atapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mimi natoa nasaha huyu dada awe karibu na Mungu. Yuko mtu mmoja anasema kama yuko barabarani utakupita Sheikh Abubakar, wewe barabarani unapita, yuko mbwa kali haachi mtu kupita hivi, na wewe umepita barabara hii, mbwa hii amekushambulia, utafanya nini?
Ndio. Nakimbia.
Anakufuata, huwezi.
Pigana naye sasa.
Na hiyo huwezi, hiyo maana yake ni mkorofi, ni mshari huyu. Solution tu mpige kelele mwenye nyumba, bana jamani, ndugu yangu mwenye bana, ongea na huyu, ataongea naye, anakuacha unapita.
Ah, okay. Sawa.
Sijui mimi kuliko kufukuzana, huwezi kufukuzana, jasho, balaa, vumbi, bora mwambie mwenye nyumba wala ongea na mbu wako huyu, mzuie, atamsema maneno, anakuwa unapita kwa salama tena.
Kuliko kukimbia mwezi.
Hii mithali nimeleta kwa faida moja. Huyu jini anakusumbua, Mola wake nani?
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwani hujakimbilia kwa Allah? Allah sio kwa Qur'an anasema fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mungu. Wale wamekimbilia kwa waganga, kwa kutibu, lakini hujagonga mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi na hujasalimisha kwa leo Mungu, mimi niko mbele yako, wameniumba mimi wewe, niko tume ya mamangu miezi 9 na umenilinda kule, umeleta duniani hii, na siku naondoka na wewe unajua mimi sijui nakufa lini. Mimi wewe Mola wangu na mimi mja wako, na huyu mja wako, naomba Mungu nisaidie. Utaona hasa usimshtaki kwa Mola. Lakini mara nyingi shetani yuko katika binadamu, hatoki, hasikii. Inawezekana huyu binadamu mwenyewe ana shida. Yani Allah Subhanahu anasema man yattakhidh shaytana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yeyote amtafuta nusra kwa shetani kuliko Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atafuta amlinde nusra, amlinde, amhifadhi, amsaidie shetani kuliko Mungu. Mungu anasema huyu kafata njia ya hasara. Yaiduhum, atakuahidi, wayumannihim, anakupa kitu fulani mpaka tamaa fulani mpaka tamaa fulani. Lakini Mungu anasema wama yaiduhum shaitani illa ghurura, ahadi shetani ni anakudanganya tu, wala sio kweli. Sasa takei dada tayari dada hivi ishakata tamaa kwa Mungu, anasema mimi basi sio leo tena, bora huyu aniache. Tayari yeye atavunja ndoa yake, atakaa bila kuolewa kwa ili shetani mahaba hii amemvuruga maisha yake. Katika akili yake tayari shajenga, atoe katika akili yake hivi. Sasa
Asivunjike moyo kwa kwisha.
Mungu upo na yeye anasikia, soma Qur'ani, soma dhikri, nifanye njia yote, nasimama sala usiku. Wallahi mimi najua dada moja kutoka Geneva, kama mimi kwangu miezi 2, ana matatizo mengi sana, lakini nilikuwa na imani yake strong dada, sijawahi kuona
Allahu akbar. Allahu akbar.
yoyote amekusibu dada yangu, amepanga Mungu. Kwa nini kapanga? Anajua yeye na hikma yake atakujua imani yako wewe. Jikaze imani yako, uwe makini, Dunia hii dunia ya Allah, mimi na wewe mali ya Allah, na hawezi kutokea dunia hii kitu isipokuwa yeye atake Mungu. Na katika Qur'ani Mungu anasema nini? Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wachawi hawezi kumdhuru mtu isipokuwa idhni Allah. Hawezi kutokea dunia hii isipokuwa kitu Allah ametaka. Allah amekupa mtihani, atakuangalia imani yako. Usiende kwa shirikina, wewe mwenyewe simama mbele ya Mungu mlango utaona, lakini safisha nia, fanya ikhlas, utaona Mungu atajibu dua yako na huyu ataondoka. Hii nasaha wangu.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa.